Ninalo jina lingine hapa, Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana. Kwanza ninakusudia kupata maelezo ya kutosha kutoka kwa waziri mwenye dhamana. Kama nisipopata basi nitashika shilingi. Bahati mbaya mama watoto yuko hapa, nikiondoka na shilingi mtaji si utafanyaje leo? Kwenye wasilisho la Mheshimiwa Waziri sijaona mahala ambapo pana address kupanuka kwa mito. Mheshimiwa Spika, Tanzania yote na mahala pengi mito imepanuka sana kwa sababu ya mvua zilizonyesha kupita kawaida. Kupanuka kwa mito kumesababisha maji kutoka ndani ya mito na kuzaa mito mingine midogo midogo. Nilitoa mfano, kwa mfano mto Nakasangwe miezi minne iliyopita ilikuwa ni mita 40, sasa mita 100. Mto Mpiji wakati nazungumza mwezi wa kwanza ilikuwa ni mita 80, sasa mita 200 eneo la Kihonzire. Mto Ndumbwi, mto Tegeta na mito mingine. Nilitegemea sasa kwenye wasilisho la budget la mpango wa waziri ningeona angalau mpango wa namna ya kudhibiti mito. Ninaelewa resources are limited but needs are unlimited. Kisungura kidogo, sio rahisi waziri kwa fedha hii alionayo akaweza kuwa na mpango wa kudhibiti mito, lakini nitegemea angalau nipate plan. Hatuna hela, lakini at least a plan. Plan ipi ambayo Wizara ya Mazingira inatoa kusaidia kudhibiti mito ili sisi tusaidiane na idara hiyo kutembea kwenye hiyo plan. Kama nikipata maelezo ya kutosha basi sitaondoa shilingi.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Na nimshukuru sana mtani wangu Mheshimiwa Gwajima. Ni kweli, na ndio maana wakati tunazungumza hivi kwa ujumla wake tumezungumza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuharibika katika maeneo mbalimbali, na ndio maana tumeanza kuchukua hatua katika baadhi ya maeneo. Nimetoa kule maeneo hasa upande wa bahari, lakini ishu ya mito ni maeneo mengi kama tulivyosema upande wa Malinyi, lakini upande wa Mvomero pale changamoto kubwa na maeneo mbalimbali, lakini hata katika jimbo lako. Ndio maana serikali ikaona ngoja tupate pahala pa kuanzia. Ukisoma ibara 126 sawa, inazungumza swala zima, tumetenga shilingi bilioni 1, na hii tunaanza katika maeneo hasa katika jimbo la Kawe mwaka huu na upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hii kuonyesha commitment ya serikali, jambo hili limeshaliona, na ndio maana katika bajeti ya mwaka huu specific tumepanga pale Kawe na kule Zanzibar kwa ajili tunaanza katika maeneo mbalimbali kuanza kushirika. Na hapo bajeti hiyo tumeanza na kutenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa maeneo haya. Asante sana.
Aya, Mheshimiwa naona amekaa, kwa hiyo
Maelezo yake yamenitosha, na mwachia shilingi na mke wake wakale pamoja.
Zama zimebadilika, kupitia simu yako unaweza kutengeneza kipato ukiwa mahali popote pale. Naam.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.